Jinsi ya kuandika business plan sehemu ya kwanza, tulieleza vigezo 8 muhimu ambavyo hutumika wakati wa kuandika business plan. Video hii na zitakazofuata tutakuwa tunaeleza moja kati ya hivyo vigezo 8 vinavyotumika kuandika business plan. Kutokana na ukubwa wa document ya business plan, ni muhimu kutengeneza muktasari ya mambo ambayo yameandikwa kwenye hiyo document. Sehemu ya kwanza ya business plan huwa inakuwa na muhtasari wa hiyo document. Video hii inaeleza vigezo 8 vinavyotumika kuandika muhtasari wa business plan. Tunaomba usubscribe huduma zetu ili usikose video za Tan Business Channel zinazotolewa kila wiki. Muhtasari wa mambo yaliyomo kwenye hii video ni kama inavyoonekana kwenye video. Sasa hebu tuangalie vigezo 8 vinavyotumika kuandika muhtasari wa business plan. Vigezo 8 vinavyotumika kuandika muhtasari wa business plan ni kama vifuatavyo. Namba 1 ni fursa ya kuanzisha biashara. Kwenye muhtasari wa business plan unaeleza kwa kifupi kuhusu biashara unayoanzisha na sababu itakayochangia hiyo biashara kufanikiwa. Kabla hujatengeneza business plan, ni muhimu kwanza ujiridhishe kuwa kuna fursa ya kufanya biashara unayotaka kuanzisha. Inabidi ueleze kwa kifupi changamoto wanazopata wateja wa biashara wanataka kuanzisha na unavyoweza kuzigeuza hizo changamoto kuwa fursa ya kufanya biashara. Namba 2 ni maelezo mafupi kuhusu wateja. Eleza kwa kifupi kundi la wateja ambao umechagua kuwauzia bidhaa na kuwapa huduma. Eleza changamoto za hao wateja kuhusu bidhaa na huduma na jinsi ulivyojipanga kupata ufumbuzi wa hizo changamoto. 3 ni maelezo mafupi ya bidhaa na huduma. Eleza kwa kifupi aina ya bidhaa na huduma ambazo umejipanga kuwapa wateja. Eleza ubora wa bidhaa na huduma utakazowapa wateja ukilinganisha na bidhaa na huduma za washindani wako wa biashara. Namba 4 ni umiliki na uongozi wa biashara. Eleza kwa kifupi wamiliki wa biashara mpya na uzoefu wao katika kusimamia biashara unaotaka kuanzisha. Pia eleza mfumo wa kuendesha biashara na management itakayosimamia hiyo biashara. 5 ni makisio ya hesabu za biashara. Eleza kwa kifupi mchanganuo wa makisio ya mapato na matumizi, hali ya mtiririko wa fedha na ukuaji wa mali, madeni na mtaji wa uwekezaji katika biashara. Uchambuzi uwe wa muda mrefu kati ya miaka 3 hadi miaka 5. Namba 6 ni dira na dhamira ya kufanya biashara. Eleza kwa kifupi maono yako ya muda mrefu wa biashara unayotaka kuanzisha. Vile vile eleza dhamira yako ya kuwapa wateja bidhaa bora na huduma bora. Weka msisitizo katika kuhudumia wateja kukidhi mahitaji yao. Namba 7 ni malengo ya biashara. Eleza malengo ya muda mrefu na mfupi ya biashara mpya unayoanzisha. Hakikisha unaweka malengo ambayo yanaweza kufikiwa na biashara. Usiweke malengo ambayo ni magumu kuyafikia au malengo ambayo ni mepesi kuyafikia. Malengo yajumuishe Yajumuishe malengo ya faida, ukuaji wa mtaji, ukuaji wa mali, maslahi ya wafanyakazi na kadhalika. Namba 8 ni vigezo vya mafanikio. Eleza kwa kifupi matukio muhimu ya biashara ambayo yatafikiwa na biashara. Vigezo vinaweza kujumuisha vitu vifuatavyo. 1 ni vigezo vya mauzo, 2 ni vigezo vya matumizi, 3 ni vigezo vya faida, 4 ni vigezo vya ukuaji wa mali na madeni, 5 ni vigezo vya ukuaji wa mtaji na 6 ni vigezo vya utendaji kazi wa wafanyakazi. Tumefika mwisho wa video yetu ya vigezo 8 vya kuandika muhtasari wa business plan. Tunaomba usubscribe huduma zetu ili usikose video za Tan Business Channel zinazotolewa kila wiki. Asante na karibu tena.